Hii nyumba, tunaishi hii nyumba watu watatu. Mimi, Daddy Cool na Rasideno. Nani anachukua vitu hapa? Juzi redio imepotea hapa. Juzi TV. Yaani vitu inapoteaje kwa hii nyumba? Nyumba yake ndio ile alishindwa kuweka mlango. Eh? Huyu mtu ana ama Daddy Cool ameenda kushagi hiyo mahindi. Wacha nifunge mlango nitafute Daddy Cool kwanza. Mi mlango hata ndio tumenua mlango. Yeye alishindwa, tunatafuta tu pesa hapo.
Bro, unafunga mlango wa nini sasa hivi?
Niaje Daddy Cool?
Poa bwana.
Uko fiti?
Niko chonjo kabisa labda.
Bwana, ulikuwa umeenda kushaga?
Mimi nimeenda kufanya kazi ya kutoa jirika kwa kisima.
Na mahindi tena, mahindi hapa hakuna.
Mahindi gani? Mahindi yenye tulinunua gorogoro tatu.
Nimetafuta mahindi yenye gorogoro tatu yetu tulienda tukalimia huko wakatupeanga ile.
Unataka kusema na hii kiangazi mtu ameiba mahindi bwana.
Hakuna mahindi. Huyu tu ni huyu jamaa.
Acha nihakikishe na macho bwana.
Angalia hapo kwa. Eh? Mimi ndio sijaona vizuri. Huyu ni Rasideno tu.
Na ametuachia karatasi yenye kwa mahindi ndio hii.
Eh? Ametoa kara bwana. Huyu ni Rasideno.
Yaani
Unajua Rasideno hata siku hizi huyu jamaa akuli hapa, akai hapa. Yaani bwana hata sijui huyu Rasideno.
unajua kitu niliambia mama yangu, kaambia kijana wetu anaweza kuwa mkora kwa sababu simu yangu uliona ile simu ilinunua ile touch kubwa ile.
Eh.
Ilienda yenda alikuwa nayo last night eh?
Ikaenda.
Tena juzi nilikuwa nimenunua ugali yangu. Unajua na ile nini take away na nyama akaniibia.
Take away ile.
Unasikia?
Bwana Rasideno anatufanya mbaya. Sasa tuta hata siku ameshindwa kuweka kwa nyumba yake mlango na huyu hakuna Rasideno huyu.
Kama hiyo ndio tabia yake. Hapa haishi. Mlango ameshindwa kuweka mlango kwa nyumba yake. Kazi ni kulala hapa na kutuibia.
Kitu ya kwanza maneno yake ameweka mkono ndefu ama ampata mwanamke mahali. Eh?
Hao watoto wa siku hizi, wacha bro tukae vile tunaishi tu hivi. Kama analeta ujinga ama tu na uweka hapo tu.
Acha leo tumtege. Nataka kwenda kununua mahindi ingine niweke. Sasa wacha akikuja, wewe tufunge mlango twende.
Twende ya.
Akikuja tutampata tu leo. Wacha tu bwana
Unaona siku ya mwizi ni 40 na zake zitakuwa 20.
tutafute pesa waweke mlango hii bwana.
Na hii pesa tutafanyanga yote tunapelekanga wapi?
Tutafute pesa waweke hii mlango bwana. Lakini tumenunua kama mlango kazuri.
Iko sawa.
Tapoma hapo.
Unaona ukiongeza hata nyingine ile yake ya kuingilia, naweka ingine zinakuwa mbili da.
Eh. Bwana tufanye maendeleo. Unaona nyumba tumesimamisha, wache ang'ang'ane na kale kake.
Angalia.
Akishindwa sauri yake, si ndio ndugu mkubwa.
Mtu analala nje kama miti pia.
Twende twende, kuna mahindi leo.
Twende, lakini mahindi atarudisha leo.
Atarudisha.
Kulingana vile nimekuambia siku za mwizi ni 40, 40, lakini mara hii ni 20.
Eh. Sasa hii twende.
Sasa huyu anafikiri sisi tuna akili yetu imelala.
Eh.
Leo mpaka tumteke tumshike.
Mshike.
Sasa hii mahindi ni ya mara ngapi sasa hii?
Pamoja ametunyanyasa.
Ya kwanza, ya pili, alafu ya tatu.
Simu yako siku ilienda.
Ilienda ya tatu ile kubwa ya kuangalia watu.
Hizi ni gorogoro tatu.
Sasa weka hapa nataka kuona.
Shika huko. Pesa ya kuunda hii.
Wanasumbua watu hapo, sisi tuwafanyie kila siku tena hii mlango tunaacha tu hivi.
Tuko kama tunafanyanga gym, hii mlango tumeshindwa pesa ya kuunda.
Tunaacha tu hivi mlango alafu tutime tupige hesabu zetu, ndio?
Sasa wewe acha.
Sasa fanya hivi. Wacha tuchore hesabu hapo. Twende tujifiche hapo. Alafu tukue na timing. Tuone vile anakuja, kama ni yeye tutashika, kama sio yeye tutajua tu.
Lakini huyu bibi mwanasema tu ameoa huyu.
Huyu nani, huyu nani?
Wacha huyo tu mwenye ameoa. Ameenda kwa high class.
Na de mwenyewe makeup peke yake ni 1000 ataweza.
Aezani na huyo bibi. Wewe tulia. Wacha sasa.
Ako ndani. We bro. Bro. Kuna mtu ako ndani hapo. Mbona meno? Ameweka hapa mahindi saa hii. Hii mahindi siwezi acha. Hii mpaka nipeleke ule.
Sasa kitu huyu jamaa tusiwe na haraka haraka. Huyu jamaa inamaanisha kuna mahali anapelekanga hizo vitu.
Kuna mahali huyu jamaa anapeleka hizo vitu.
Na huyo mwanamke muimesema anaweza kuwa huyu jamaa anapelekanga. Sasa kitu yenye iko tufuate pole pole.
Tumpate pole pole pole.
Tusiwe na haraka. Watu wezi sisi tunajua kudili na wezi.
Wacha kwanza nifunge mlango tu kama tunabeba jimu hapa.
Bwana, kila siku jimu tu kubeba kuinua kuinua. Sasa huyu jamaa leo twende.
Leo tumemnasa.
Huyu leo atapatikana.
Babe. Babe. Unafanya nini? Ukiitwa unatoka nje bwana. Sasa Ni madani ya huko.
Mtoto wa mama.
Chukua kwanza mzigo. Habari ya huku.
Aki mzuri sana.
Hiki nimekumiss.
Bebo, unajua aki hata ukinihug lakini nilikuwa nimelala njaa. Hii ni mahindi.
Mlala njaa aje. Mimi ni kwamba kwa nimewacha kwa na wasiwasi. Yaani ushaga haraka haraka. Kuna vitu tunakula. Hata pia mimi bana matumbi iko mbaya sana.
Nakwambia hata mtoto alilala njaa.
Mtoto.
Unanipoteleanga sana. Hivyo ufanyangi vizuri.
Siwezi mimi nilikwambia nimeshakuja hapa kila kitu tutakuwa nakufanyia.
Basi ukinipotelea siku 3 4 unataka nani anilishe?
Nimekuwa na shughuli ya kazi huko ta. Nilikuwa nimeenda kazi huko kuchimbia mtu.
Sasa ndio mnatafutanga wanawake anaanza kurandaranda nje ati amekataa amekataa na kumbe wewe ndio unafanya hiyo maneno.
Hapana, nimeomba msamaha. Niachie babe. Nilikuwa nimeenda mahali kazi kuchimba kichoo. Sasa nikala ilibidi nilale huko jana.
Wewe mnajifanyanga huko na sweetheart mwingine huko kando na mimi.
Wewe nitamani nimeshaleta mahindi.
Aha, bas bas.
Vile nilikuambia tu. Si ulisema kwa mwanamke.
Hapa ndio unaiba vitu zetu ukileta.
Eh.
Iba ni?
Sasa uliiba mahindi ya kwanza tumeshaga ya kwanza.
Hii ni nini?
Bro, yani bro tuishi na waje?
Hii ni nini? Hii ni nini?
Tuishi aje?
Nimeiba nini? Si mjue mimi siwaelewi.
Hii ni nini?
Unajua
Hii ni nini?
Bana, mwachana na bibi yangu bana.
nililala njaa alafu mnaongea maneno ya kuiba.
Nauliza
Mimi hata sielewi.
Hii ni nini?
hii ni nini yenye umeiba?
Mnanipatia nini?
Si kwa sababu ya vitu yenye umebeba hizi.
Mimi kuanzia jana mmeniona kwa mmeniona nyumbani huko.
Simu ilipotea.
Simu ilipotea nikakwambia.
Nilikwambia tu yao ya tachi.
Ngoja. Nililala njaa tafadhali ushikenge hii unga achana na hii
Nimewauliza vile nilitoka huko
Sasa
Sasa wewe
juzi.
Nitamwaga
ulilala njaa.
wewe
mahindi yangu nitashaga nini?
Wewe ulilala njaa na sisi tunalimia watu ndio tupate hii mahindi.
Ba mimi bro.
Sasa sisi tunang'ang'ania kulimia watu na mtu anafuka manywele kukuja hapa ku
Wacha bro, mimi ni mkubwa yenu, nataka tuelewane vizuri.
bwana, hapa mambo imefika hapa. Ai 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 ai.
Hakuna kuelewana, mnaelewana nini?
Vile mimi nilitoka nyumbani juzi. Vile nilitoka nyumbani juzi, nimerudi huko.
Wizi yako ninakutembeza.
Na sasa ndio natoka sasa kazi nimenunua mahindi tu
Mahindi yenye
Kazi gani?
saa hii saa hii.
Hii gunia yenye nimekuwa nayo, hii gunia, eh?
umenunua saa hii alafu hiyo sio hii si gunia yenye ni
Bana
Hii gunia.
Sasa wanatoka tu kununua
yako hivi.
gunia inafanananga bana.
mahindi saa hii alafu nyinyi mnasema ati ameiba, ameiba
Bwana
We babe,
wapi wewe?
Ah, nakuuliza, nakuuliza.
ingiza babe ingiza mahindi ndani.
kuja kwanza, kuja.
Bana.
Muongeenge mimi naenda kushaga.
Kuja kwanza,
Tutakuwa tunaibanga wala tuibia mahindi.
Hapana, mngoje bana.
twende, beba huyo
Mwache tuongee. Mwache tuongee.
Nauliza.
tupeleke kwa Liguru.
Mwache tuongee.
Mtu hawezi lala njaa siku
Wewe
Mwache tuongee kidogo basi.
3 2 3
Tutaongea.
wewe pia
Mwache
alafu mnasema hapana,
pia
tuongee.
Tunaenda kwa Liguru.
mwache tu.
Mwache
Tunaenda kwa Liguru.
Mwache. Hapana.
Amke tuende kwa Liguru.
nenda
Mwende tu.
mwache tuongee kidogo.
Kwani mliniona huko?
shika huyo pia, shika huyo pia.
Mwache kidogo.
Mliniona huko?
Shika huyo pia.
Hakuna
Ngoja kidogo.
Tuongee nini?
mwenda mtashika. Mwende na huyu.
Ngoja kidogo.
Mwache kwanza,
Ngoja kidogo.
Mwende na huyu.
Mtu kwa ametuibia kila
mwache
Mahindi
siku hapa hivi.
Ngoja
inabaki, mwende na huyu.
mwache kwanza, mwache.
kidogo tuongee. Ngoja kidogo.
Makwenda na nini?
Iwe.
Wewe
Mahindi inabaki,
Bro.
unasababisha hii
alafu huyu mwende na huyu.
Ona wewe,
wizi yote.
Mnashika mkubwa wenyu hivi kweli mbele ya watu.
Nyamaza, nyamaza, nyamaza.
unataka kutuambia nini?
So
Ngoja kidogo.
Haya,
ongea, ongea.
Haya,
mwache atuambie.
Mniachilie.
msikize kwanza niwaambie.
Mniachilie.
Tuambie.
Msikize.
Hiyo maneno mimi sijui.
Mimi niongee yangu.
Sasa wewe
Wewe ndio umebaki.
Hapana, mimi unga nayo.
umebaki tu.
Wewe ndio umeharibu.
Wewe umeharibu.